Biblia kama Biblia ina maana nyingi sana. Biblia, neno Biblia. Kwanza kabisa nisimamie katika imani nimemaanisha. Barikiwe sana, Mungu akubariki sana. Biblia ni kitabu cha agano kati ya Mungu na wateule wake. Biblia ni kitabu cha agano kati ya Mungu na wateule wake. Biblia ni kitabu cha agano kati ya Mungu na wateule wake. Ndiyo maana katika Biblia wameandikwa watu ambao itakuwa ni sisi kujifunza katika kumjua Mungu na katika kutembea kwenye amri za Mungu. Sio wote walioandikwa, sio wote walioandikwa, lakini Mungu ameandika wale ambao, yani wameandikwa wale ambao ni ili sisi tuweze kumjua Mungu na tupate kutembea katika njia za Mungu. Biblia ni kitabu cha agano kati ya Mungu na wateule wake. Sasa angalia, wewe unatakiwa uweze kuwa ni wa agano kati yako na Mungu, ili kupitia agano Mungu aweze kuleta mafanikio katika familia yako, katika jamii yako, kwa ndugu zako, kupitia wewe, kama jinsi ilivyo ambavyo ukisoma maandiko unapata kumuona Daudi, ukisoma maandiko unapata kumuona Musa, unamuona Joshua, unamuona Elia, unamuona Ezekiel, unamuona Yeremia. Unajifunza kwa watu wengi, na katika yale ambayo unajifunza kwao, Mungu aliwatumia wao ili jamii ya watu iweze kuokolewa, ili watu waweze kukombolewa, ili watu watoke katika mateso. Mungu utajikuta sasa watu wanaangamia kwa sababu wewe hujasimama. Na ndio maana nakwambia kwamba usiangalie kwanza mazingira yako. Siku zote Mungu haangalii muonekano wako, haangalii uvaaji wako, haangalii sura yako. Mungu anachoangalia ni utayari wa moyo wako na imani yako. Full stop. Siku zote Mungu anachoangalia ni utayari wa moyo wako na kiwango cha imani yako, bali Mungu haangalii muonekano wako, haangalii kuvaa kwako. Anachoangalia ni je, uko tayari? Katika kuwa tayari Mungu anakutumia. Katika kuwa tayari unawaokoa wengine. Katika kuwa tayari wengine wanabarikiwa. Katika kuwa tayari wengine wanainuliwa. Katika kuwa tayari watu wanapata furaha kupitia wewe. Angalia, ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza au ukisoma tu habari za Daudi, utapata kuona Daudi maisha yake alikuwa ni ya porini, alikuwa akichunga kondoo Daudi, lakini ndiye mtoto ambaye aliyekusudiwa na Mungu. Wakati ambapo Nabii Samueli Mungu amesema naye akamwambia, nenda kwenye nyumba ya Yese, nataka kuna mtoto mmoja ambaye nimemkusudia uweze kumpaka mafuta, maana nataka kupitia huyo Goliathi adondoshwe, watu waokolewe. Nataka kupitia huyo watu wangu wanapendezwa. Mungu, angalia Daudi, Mungu ndiye aliyemteua. Lakini ukiangalia mazingira ya Daudi mwanzoni yalikuwa ni ya kukatisha tamaa, ambapo pengine hata kama hujata Nabii Samueli alivyoenda pale kwenye nyumba ya Yese, alifika kwanza anaangalia vijana ambao wanavaa vizuri, vijana ambao pengine ni handsome boy, akaangalia hivyo. Lakini wakati ambapo anaangalia, Mungu akasema naye akamwambia, mtumishi wangu Nabii Samueli, katika hao uliowaona hakuna hata mmoja aliyemkusudia, lakini yupo. Mpaka Nabii Samueli akamuuliza Yese akamwambia, hivi miongoni mwa watoto wako hakuna mtoto mwingine ambaye yupo? Yese akasema yupo, ni mdogo, tena yuko polini anachunga kondoo. Akamwambia, agiza watu waende wakamwite. Wakati ambapo Daudi ameenda kuitwa, amefika pale, wakati amefika pale tu pa Mungu, Nabii Samueli anasikia sauti ya Mungu. Mungu anamwambia Nabii Samueli kwamba huyu ndiye niliyemkusudia, nataka uweze kumpaka mafuta ya kifalme, maana nataka kupitia huyu watu waweze kuokolewa, nataka kupitia huyu watu wangu watembezwe katika njia ambayo mimi Mungu nafurahishwa nayo. Daudi akapakwa mafuta, akamiminiwa mafuta, akamiminiwa mafuta. Watu wa Mungu, ndio maana ukiona mtu anamiminiwa mafuta, anamiminiwa mafuta. Barikiwe sana mkuu. Mungu abariki sadaka yako. Mungu akuinue katika jina la Yesu Kristo. Ukiona mtu anamiminiwa mafuta, mafuta ipo kwa ajili ya kumthibitisha mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kazi fulani. Mafuta yana kazi kubwa sana, na ndio maana wewe unabeza mafuta, eti mafuta. Maana nini maana ya mafuta? Ni kwa sababu hata neno lenyewe ulijui.
Ukiambia kusoma maandiko hutaki, unakaa unabeza. Nini maana ya mafuta? Nini maana ya maji? Hujui, upo gizani, huelewi. Unabeza beza tu, unaungana na watu ambao hawajui, na unaingia mamudu, unaingia. Akamiminiwa mafuta kwa kuthibitishwa kwa ajili ya kazi ya kifalme, kwa ajili ya kazi ya Mungu, akamiminiwa mafuta. Daudi akarudi porini kuendelea kuchunga kwanza. Maandiko anasema Daudi wakati akiwa porini walikuwa anakuja dubu na simba, lakini alikuwa anawalalua, alikuwa anawachana, alikuwa anawavunjavunja Daudi. Lakini naye ambaye pia wakati ambapo Goliati alipokuwa akiamka kila asubuhi na mapema kumtukana Mungu, Daudi alitumia jiwe moja tu kumdondosha. Wakawa ni watu wenye hofu, lakini kijana mdogo aliyekusudiwa na Mungu, mwenye hofu ya Mungu, mwenye kumtumainia Bwana, akamdondosha Goliati. Daudi akasema, kwa jina la Bwana wa majeshi, Goliati lazima adondoke. Na ndio maana leo nakwambia Mungu anamtafuta mtu, ni wewe, ambapo ukiinua kiwango chako cha imani, ukamtumainia Mungu, ukamwangalia Mungu, lazima Mungu atakutumia kama chombo ili kuleta mabadiliko makubwa kwa watu wako, kwa jamii yako, kwa taifa lako na kwa watu wote wanaokuzunguka. Usiangalie mazingira yako, usiangalie leo yako, na unatakiwa uweze kuishi kwa imani. Usiangalie leo yako, angalia kesho yako. Watu wa Mungu, ni mbaya sana mtu kuishi kwa kutokuwa na imani, kwa kutokuangalia kesho utakuja kuwa nani. Maandiko yamesema hivi, msijisumbue kwa ajili ya kesho, maana haujui atakayozaliwa na siku hiyo moja. Lakini ni bora kuishughulikia leo ukiamini kwamba kesho utaingia, kuliko ni kuogopa kesho alafu leo usifanye maandalizi. Narudia tena, maandiko yamesema usisumbukie kesho, maana hujui atakayozaliwa na siku hiyo moja. Lakini nasema hivi, ni bora kuishughulikia leo ukiamini kwamba kesho utaingia, kulikoni kesho uingie na jana haukuishughulikia, au leo uogope kushughulikia kesho alafu kesho ukaingia ukawa hauna maandalizi. Ni mbaya. Ni bora leo uliyoipata uishughulikie. Ndio leo kujua kama utaingia, umeingia kwa neema, basi neema uliyopata itumie tena vizuri kutengeneza mazingira, ukiamini kwamba kesho utakuja kuingia. Watu wa Mungu, leo nakubarikiwa sana. Mungu akubariki sana. Leo nakufundisha somo linasema Mungu anamtafuta mtu. Ndugu zangu, usiangalie mtu mwingine, ni wewe ndio umekusudiwa. Mungu amekukusudia wewe. Na ndio maana kuanzia leo usijichukulie kawaida. Usijione kwamba mimi ni mtu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida. Kwanza kabisa umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Hiyo ni ya kwanza, heshima ya kwanza hiyo. Na ndio maana usiangalie ati mimi ni mweusi, mimi ni mfupi, mimi ni mrefu, mimi ni mweupe, mimi niko hivi. Vile vile ulivyo Mungu amekukusudia na anataka kupitia hivyo hivyo jinsi ulivyo ili aweze kukutukuza na uweze kwa sababu ya wengine kubarikiwa. Watu wa Mungu, nisiwafiche, iko hivi. Katika udhaifu wetu sisi wanadamu ndipo Mungu anapodhihirika. Yaani ukuu wa Mungu unadhihirika kupitia udhaifu wetu. Na asikudanganye mtu, hakuna mwanadamu asiyekuwa na udhaifu. Hiyo yenyewe, yani uielewe kuanzia leo, hakuna mwanadamu asiyekuwa na udhaifu. Hata watumishi wa Mungu ambao unawasikia wakubwa, na wao pia kuna udhaifu ambao wanao, ambao Mungu hawezi akauondoa leo, kesho, hata milele. Na ni kwa sababu gani? Mungu anataka wakumbuke kwamba wao ni wanadamu. Hata kama Mungu anawatumia kwa ishara, miujiza na matendo makuu, wasijisahau, wasijione kuwa ni sawa na Mungu. Ule udhaifu alionao ndio unawafanya waweze kuwa na huruma na watu wengine wenye udhaifu, kwa sababu atakuwa anakumbuka kwamba mimi pia na udhaifu, lazima nimwombee mtu naye pia mwenye udhaifu. Yaani udhaifu wa mwanadamu unamfanya aweze kuwa karibu na Mungu. Yaani nisikufiche, kuna udhaifu ambao unaweza ukawa nao, kila mmoja anajua udhaifu wako, kila mmoja ambao unaweza kuzunguka kwenye maombi na usipate majibu. Unaweza ukazunguka kwenye maombi ukaenda mpaka Nigeria, ukaenda mpaka Nigeria kwa Joshua Iginla, kwa TB Joshua, kote kote ukaenda huko, kote kote ukaenda, yaani hapa ukazunguka, udhaifu usiondoke, bado ukaendelea kuwepo. Barikiwe sana. Yaani kuna udhaifu ambao Mungu hawezi akauondoa, ambapo kwa kila mwanadamu upo, yaani upo kwa kila mwanadamu.
Ambapo natakiwa tu sasa hivi uweze kuelewa kwamba udhaifu nilionao mimi natakiwa niweze kumtafuta Mungu kwa bidii. Angalia maandiko yanasema hivi, upendo ndio kifungo cha ukamilifu. Upendo, ili uweze kukamilishwa na kuonekana kwamba umekamilika, unatakiwa uweze kuwa mtu wa upendo. Kwanza kabisa kupenda ibada, kumpenda Mungu, kupenda neno la Mungu na kutembea nalo. Hiyo ndio kukamilishwa.